Wenyewe yao, kila mtu na yake, lakini furaha yangu ni ya kwamba walikuwa na umoja na walikuwa wanasema umuhimu ya kuwa pamoja na kusimama pamoja kama Wakenya. Na mnajua mimi hiyo ndio ilikuwa gospel yangu, umoja wa Wakenya. Tukatae kugawanywa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi sijui ya tajiri na maskini. Sisi tunataka Wakenya wawe kitu kimoja na kila Mkenya ako na pahali yake, ama ni namna gani? Lakini umoja unaanza na nani? Na viongozi. Na ndipo tunafurahia tukiona viongozi wenu wakiwa pamoja. Wengi wametoka upande wa Makueni, wengi wametoka upande wa Machakos, viongozi wa hapo Kitui, na wote wanahubiri kitu kimoja: umoja, umoja, umoja. Na mimi hiyo ndio mimi nahubiri pia, si ndio? Mimi siasa zangu ziliisha. Sasa wangu tu ni kusema mimi naombea Kenya, eh? Mimi naombea nchi yetu. Ai, lakini yani naiombea sana na naombea umoja. Sisi tuko nyumba moja na mshika. Kwa nini watu wako nyumba moja? Kwani hiyo inamaanisha namna gani? Ama inamaanisha namna gani? Si tuko pamoja? Ni wangapi wanataka tuendelee kuwa pamoja na tushirikiane pamoja? Si ni hivyo? Ndio. Na kazi ya kiongozi sio kujitetea tumbo yake. Kazi ya kiongozi ni kutetea maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na pahali ambapo tunakosea ni wakati viongozi wanatetea tumbo zao, wakati viongozi wanatumia vyeo kujitetea wenyewe, na mwananchi anaendelea kufanya nini? Kuumia. Si ni kweli? Si ni kweli? Na ndipo ombi langu kwa viongozi, tafadhali, let us begin to adopt the spirit of servant leadership. Let us begin to adopt the spirit ya kusema ya kwamba sio cheo ambaye ndiyo haja. Haja ni maslahi ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Hakuna njia nyingine tutaweza kujiokoa isipokuwa hiyo. Na tuwe na heshima na wale ambao wanatuchagua, kwa sababu ukikosea mwananchi heshima, umejikosea hata wewe kama kiongozi, kwa sababu hiyo kiti ambayo uko naye umeipata juu ya mwananchi wa kawaida. So sasa ukiongea na mwananchi, usiwe ukamuongelesha na nguvu, muongeleshe na kumpembelezea na kumtendea yale anataka, kwa sababu usipofanya hivyo, huyo huyo mwananchi usifikirie kazi yake inaisha. Anahesabu tu, anahesabu, anajua mtakutana tena, na anajua mtakutana tena, na mkikutana tena, yaani hiyo mimi sitamaliza hiyo, mimi mtajimalizia. Mungu awabariki na awalinde. Asante.
Sitaki. Tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, najua Uhuru ndiye alipitia hapa. Sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Ama ni namna gani? Yangu ni kuwaombea amani, ndio hamu yangu kubwa sana. Tufanye kazi ya kutoa kila mtu shilingi yake, ndururu yake, yote itasaidia kuhakikisha ya kwamba.